Amepatikana na kirusi hicho cha Omicron pamoja na mwanamume wa asili ya Kisomali mwenye umri wa miaka 24 katika eneo la Hyderabad kusini mwa nchi ya India. Mkurugenzi wa jimbo la afya ya umma G Srinivasa Rao alisema mnamo Disemba 15 mwanamke huyo alitumwa katika taasisi ya sayansi ya tiba ya Telangana Gachibowli. Hadi kufikia sasa mwanamume huyo hajapatikana. Ingawaje wawili hao si wa nchi hatari, sampuli zao zilikusanywa baada ya kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Rajiv Gandhi Shamshabad. Tupate taarifa hiyo.
The Omicron we have detected with among passengers, we still have not detected. The hospitalization that we are seeing in most of our hospitals is still Delta, the Delta variant. But we have detected the Omicron variant, particularly among travelers in the airports. And so it is just a matter of time before Omicron becomes the dominant variant across the world. I have absolutely no doubt about it. Fortunately, I think it is Mark who remarked on this. Fortunately, what we are observing in most countries where Omicron is dominant, for example, in South Africa, and the reports and we are getting from them, we are engaging them. I'm on the phone constantly with the authorities in South Africa and elsewhere, is that indeed the Omicron variant is spreading very, very fast. If you go to a pub and there are five of you, and you sit around together in one table, and somebody has the Omicron variant, chances are that you all walk out of there with the virus. The only saving grace is that a lot of people are not getting severe sicknesses. A lot of it is mild headaches, fever, etc., etc.
Na mtazamaji, cha kuzingatia zaidi ni kwamba tuendelee kujitunza na kujiangalia.